Crop Production and Management mwaka wa kwanza.
Asante sana. Unaonaje haya mahafali ambayo yanakaribia kufanyika hivi karibuni?
Yaani sio naona tu, natamani hata nihudhurie kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kuona kwa TUCASA mahafali, na nimeona kabisa wanaomaliza wapo na furaha kubwa. Kwa hiyo hata mimi pia natamani kuhudhuria katika mahafali hiyo.
Labda ungependa kuambia mahafali haya yanafanyika sehemu gani ili wazidi kuvutiwa zaidi na siku gani?
Nimesikia inafanyika Magadumesi, ni hapa hapa Morogoro, na siku itakuwa ni Jumapili tarehe 30.
Asante sana. Hii inafanyika Magadumesi. Wengi wanajua mesi ile ya jeshini, sasa hii ni Magadumesi. Panga kuwepo. Pengine labda unawaambieje wanaTUCASA kuhusu swala la mchango na ungependa wazidi au wapunguze pale ambapo wameambiwa watoe hilo goli?
Kwa vyovyote vile wazidi, yani wazidi, kupunguza hapana, kwa sababu tukipunguza tutakuwa tunafanya kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ninaamini kwa wahitimu mambo yapo vizuri, ila kwa wale wanaobaki mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na wengine wote wasipange kukosa kutoa mchango kwa ajili ya mahafali. Ninaiona kabisa ni mahafali ambayo itakuwa ni nzuri na ya kuvutia. Lakini sio hivyo tu, mahafali zina umuhimu hata kwetu sisi tunaobaki. Pale mgeni rasmi anapojibu risala, basi tunapata vitu mbalimbali. Kwa mfano niwadokeze, tumepata kinanda kupitia mahafali ya mwaka jana. Hichi ni kitu ambacho kimetokea kulingana na mahafali.
Amina, amina.
Kwa hiyo sote tuhamasike kwa ajili ya kuchangia na kuhudhuria katika mahafali hiyo.
Basi anatoa ushauri kwamba wote tuhamasike na kuhudhuria katika mahafali hiyo. Usipange kukosa. Unakosaje? Magadumesi.
Kwa majina naitwa Eriki Nathanieli Ramadhani.
Eliki na Sanaeli, unasoma kozi gani?
Niko SUA mwaka wa pili, nasoma lishe ya binadamu.
Lishe ya binadamu.
Ndiyo.
Unajisikiaje kuona wahitimu mwaka huu wakihitimu kwa kishindo na furaha na nderemo na vifijo?
Binafsi kwanza sherehe, ukishasema sherehe ni kitu cha kufurahi ambako tunakutana watu mbalimbali siku hiyo kwenda kuaga ndugu zetu ambao tulikuwa nao hapa katika mwaka wa masomo na hatimaye sasa wanaondoka kuelekea katika majukumu mengine ya mtaani.
Asante sana. Una ujumbe gani kwa wahitimu ambao wanamaliza mwaka huu?
Ujumbe wangu ni kwamba mbali na hapa, maana tupo TUCASA wote tumekuwa daima tukimtumikia Mungu, basi wanapokwenda wasisahau kumtumikia Mungu katika maisha mengine.
Asante sana. Pia vile vile kama wewe mwana TUCASA umejipangeje na tukio hili katika swala zima la mchango?
Mpaka sasa nitoe rai yangu kwa wanaTUCASA wote kwamba kama haujashiriki kutoa mchango wako, basi hakikisha tunaenda kwa kishindo kuwasapoti wenzetu, maana sherehe yao ni sherehe yetu na TUCASA ni ya kwetu sote.
Kwamba unawaambia ukiona mwenzako amenyolewa,
Naweza kwako tia maji
kwa hiyo zako umeshaanza kuzitia maji.
mapema sana kiongozi.
Asante sana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Eriki.
Eliki.
Ndiyo.
Nasikia wengine wanakuona kama mkutubi.
Na kwa mwaka uliopita haujakosea sana, maana nilikuwa mkutubi kwa mwaka wa masomo uliopita, lakini sasa Bwana amenipeleka katika idara nyingine.
Asante sana.
Salama kwema.
Kwema sana. Unaitwa nani?
Naitwa Teopista Katini Nyanguge.
Teopista Katemi Nyanguge. Unasoma kozi gani?
Nasoma masuala ya kilimo cha viumbe maji.
Kilimo cha viumbe maji. Hawa ni akokacha, akokacha.
Aquaculture.
Akokacha. Ni unajisikiaje kuelekea mahafali ya mwaka huu 2026 ya ndugu zetu wahitimu wanaotarajia kuhitimu hivi karibuni?
Binafsi najisikia furaha. Kwanza inanitia moyo na inanipa nguvu kwamba kama wao wameweza kufikia katika hicho kiwango, basi na mimi nikitia juhudi nitafika pale walipofika wao. Kwa hiyo nina furaha.
Kwa hiyo kwamba haya mahafali yanakupa shime wewe mwenyewe kufanya juhudi zaidi katika masomo yako.
Ndiyo, kwa sababu tumekuwa pamoja nao, tumejumuika pamoja, tumejifunza mambo mengi kutoka kwao. Kitu ambacho nimejifunza kwao ni ushirikiano, mshikamano, wakati mwingine malezi pamoja na upendo na kuvumiliana.
Asante sana. Sasa Unahusikeje katika haya mahafali au kwa mchango kwa namna moja ama nyingine kufanikisha haya mahafali?
Binafsi nimeweza kufanikiwa kwa sehemu nilipoweza, lakini pia ninapenda tu kuwashauri au kuambia wengine mwaka wa pili, mwaka wa kwanza ambao bado tunaendelea.
Ndio.
Kama kuna mtu ambaye bado hajaweza kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya mahafali ya kaka zetu na dada zetu ambao wanakwenda kumaliza, kwa neema ya Mungu ajitahidi atoe, kwa maana kesho na kesho kutwa ni yake. Kwa mfano mimi niko mwaka wa pili, it means kwamba mwaka kesho na mimi nitaomba mwaka wa kwanza na wa pili waweze kunisapoti. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchangia, kwa maana mkaa mmoja ukiwa pembeni unaweza ukazima, lakini mkaa ukiweka ndani ya jiko ambapo kuna mkaa mwingi utawaka.
Kusapoti. Mwingi.
Maanake kwamba 5,000 ya mtu mmoja ikiwa moja inaonekana si ya thamani, lakini ikiwa na 5,000 nyingine nyingi na nyingi na nyingi inakuwa kubwa zaidi, na hapo ndipo tukio linaweza kufanikiwa.
Asante sana Teopista kwa muda wako, nikushukuru sana. Huyu Teopista yeye anasema kwamba mkaa mmoja ukiwa peke yake tu hauwezi ukaivisha chochote. Njema sana. Sijui umesikia kuhusu tukio ambalo hivi karibuni linaenda kutendeka.
Ninafahamu kabisa nayo ni mahafali ya TUCASA.
Analifahamu na hii ni mahafali ya wanaTUCASA 2026 TUCASA SUA EMC. Je, unalichukulieje uzito hili tukio?
Kwa kweli ni zito sana na mimi mwenyewe nalichukulia kwa uzito, na kwa kuthibitisha hilo nimejiandaa muda sio mrefu naenda kuwasilisha mchango. Hivyo basi nakuasa hata wewe unayesikiliza au kutazama usipange kukosa. Jitahidi na wewe uhudhurie, na kama hujahusika uhusike.
Yeye anahamasisha kwamba mjitahidi kutoa mchango hivi karibuni, maana yake mahafali haya yanaenda kufana zaidi. Pengine unawashauri nini wahitimu ambao wanaenda kumaliza mwaka huu?
Nina mengi ya kuzungumza, lakini naweza nikazungumza machache ambayo ni haya. Cha kwanza, wazidi kumtumainia Mungu huko waendako. Lakini cha pili, waishi kwa ushirikiano kama ambavyo wametuonyesha ushirikiano walipokuwepo SUA, basi hata huko waendako wakazidishe zaidi na zaidi. Zaidi ya yote wamtumainie Mungu.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Festo Stanislaus, ni mwaka wa kwanza BCD, yani Bachelor of Community Development au maendeleo ya jamii.
Maendeleo ya mahafali 2026 TUCASA SUA EMC. Mimi nitakuwepo, wewe je?
Nitakuwepo. Wewe je?